Mpango ninaouita kopa kwa mbunge, lipa kwa mwenzako bila riba. Narudia tena. Mpango ninaouita kopa kwa mbunge, lipa kwa mwenzako bila riba. Niwadokeze kidogo plani ikoje. Nitapata pesa, nitakuja nayo kwenye kata. Mimi nimejipangia kwa kuanza shilingi milioni 4 kwa kila kata. Ni pesa ndogo sana. Pesa ndogo sana. Kwa kata zote 14 ni milioni 56. Kwa hiyo ukiitizama milioni 4 ni pesa ndogo sana, lakini ni milioni 56. Nitapata hiyo pesa, nitaitoa wapi sijui, ila Mungu atainipa. Kwa sababu penye nia pana njia. Mungu atanipa hiyo pesa. Na nimeshaanza kuipata kimsingi. Nina kama robo. Sasa wewe piga hesabu milioni 56 robo ni ngapi utazijua. Lakini siko nazo hapa wala sikai nazo mimi. Kwa hiyo mtu asije akahangaika na mimi. Ziko benki huko wanatunza wengine. Bukoba oye. Uzuri tuko salama. Nitakuja na milioni 4 kwenye kata. Nitawaomba wakazi wa kata husika mtengeneze vikundi vya watu 10 10 vinne. Mimi sivijui, sijali wewe ni CCM, wewe ni wale wale kama anavyosema huyo. Sasa wale wale ndio sijui ni akina nani. Wewe unanijua au mimi nakujua au sikujui, mimi sijali, yote hayo sijali. Tengeneza vikundi vinne vya watu 10 10. Hao watu 10 mtakuwa mna dhamana mbili. Dhamana ya kwanza ni nyewe wenyewe kwenye kikundi, kwamba sisi 10 tunaaminiana, tukipewa shilingi milioni 1 tunaweza tukaizungusha kwa miezi miwili au mitatu, alafu tukairudisha bila kuongeza hata 100, tukairudisha. Sasa unaiona ni ndogo, lakini mimi naombwa fedha ya mtaji. Wengine nikitoka hapa atasema usingesema, usingesema. Ndio ukweli. Na ndio maana nimetafuta hiyo pesa, kwa sababu wahitaji ni wale wa watu maisha ya chini ndio wanaohitaji hii pesa. Mimi naombwa mtaji 20,000, naombwa 30, naombwa 50, alafu mimi sina, siwezi kuzipata zote kwa sababu wanaohitaji ni wengi. Sasa bora tuwaweke kwenye kikundi. Tunawapa milioni 1 watu 10. Watajua watafanya nini. Sharti la kwanza, wafahamiane wao wenyewe. Wajidhamini wao wenyewe kwa hiyo milioni 1. Dhamana ya pili, kutakuwa kuna kikundi cha kwanza na kikundi cha pili na kikundi cha tatu na kikundi cha nne, kulingana na muda utakaopata na pesa utakayopata. Kwa hiyo kikundi cha kwanza cha watu 10 kikichukua milioni 1 kikakaa nayo miezi miwili au mitatu, kikirudisha, kikundi cha pili kichukue hiyo hiyo milioni 1. Kwa hiyo kabla ya gari hapa kikundi cha mbele, kikundi cha pili hampati, na mimi nitakuwa kazi yangu nimetimiza, si ndio ndugu zangu? Sasa zikiliwa mimi sihusiki. Kikundi cha kwanza kitajichunga chenyewe, lakini kitachungwa na kikundi cha pili. Kwa hiyo tukija kugawiana hizo pesa kwenye kata, tutakisimamisha kikundi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Tutakiuliza kikundi cha kwanza, mnaaminiana? Pesa mkichukua mtarudisha? Mtagawana kwa 50 50, laki laki, au yote mtampa mmoja arudishe? Mtajua wenyewe. Mkisema tunaaminiana, tutakiuliza kikundi cha pili. Kikundi cha pili, hiki kikundi cha kwanza mnakiamini kitarudisha pesa? Mbaija bai la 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 che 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 che. Omkikundi kyalimbia BYABATO aikandie yera. Tirija ugaruke BYABATO atoke kwenye hicho kikundi, hatutapata pesa. Watathibitiana wenyewe. Tukisha kubaliana, mimi nitapata milioni 56, tutazisambaza kwa vikundi vinne vinne kwa kila kata. Kila kikundi kikae na pesa miezi miwili au mitatu, kikipe kingine, kikipe kingine, kikipe kingine. Tukifanya miezi mitatu kwa mwaka mmoja, vikundi vinne mara nne, vikundi 16, 16 mara 10 ni ngapi? Watu 160. Pesa itaingia kwenye mfuko wa watu 160 kwa kata moja. Ni zaidi ya watu 1600 kwa jimbo letu kwa mwaka mmoja. Ndaba ntakozile. Ndaba ntakozile. Na hayo ni mawazo yangu ya kuanzia. Wazo hili nalitoa hadharani. Hii pesa sio yangu. Mimi siwezi kuipata peke yangu. Mimi na ya kwangu nitachanga. Na waomba wadau na wawezeshaji wengine wanichangie, wajazie, sisichukui mimi. Tunao wafanyabiashara wakubwa hapa mjini, wanazo pesa, Mungu ameshawajalia na kuwabariki, wana wafanyakazi wanafanya nao kazi. Turudishe kwenye jamii kidogo kidogo.
Ukitoa 100,000 ukanipa nikampa mtu kwenye kikundi, baraka zitarudi kwako, sio mimi. Sasa ninawaomba, nitawafuata. Haya hapa ninasema tu ya jumla. Nitawafuata kuwaomba wa hapa ndani na wa nje. Nimeshawaomba wengine na nimesema nimeshapata angalau robo, nimeshaanza kupewa huko. Na hizo pesa zitapita kwenye utaratibu ambao utakuwa ni wa wazi, kila mtu ataweza kuona. Tuchukue tufanye kazi, biashara zetu turudishe. Wale akina mama ambao wanachoma gonja barabarani usiku hawahitaji mtaji wa 500,000. 100,000 inatosha kabisa. Taa za barabarani tumeshaweka, wachome gonja mpaka asubuhi. Kwani shida iko wapi? Niliambiwa akina mama ntilie wanaopika hapa stendi hata mtaji wa 50,000 hawana. Akitoka nyumbani anakuja na nauli peke yake. Akifika anaenda dukani kwa mangi, anakopa mchele kilo 2, anakopa maharage kilo 3, anaenda ukopa nyama bucha. Mimi sitaki akope. Akipata 100,000 atanunua mzigo wa wiki nzima, akiuza atafanya biashara, atapata pesa, atasomesha watoto na kutunza familia yake. Hiyo ndiyo azma yangu. Pesa zikipatikana nyingi zaidi, kazidi milioni 50 na kitu, tutatoa nyingi zaidi. Na mimi nilikuwa nimewaza katika vikundi hivyo vinne, hii nilisema waza araba na ntamwantamu. Yaani wakina mama lazima wawe na kikundi chao peke yao, wanajitambua wenyewe. Bukoba itajengwa na wanabukoba wenyewe. Bukoba itajengwa na wanabukoba wenyewe. Ninawaomba nabatagiriza nabatekaona tata norwarafuire, tusigombane, hatutafika mbali.